Tumekubaliana ya kwamba mojawapo ya ajenda ya viongozi wa dini kwa wanaogombea uongozi ni kuwauliza maswali: msimamo wako kuhusu ushoga, usagaji, kuhusu maswala ya watu kuoana wa jinsia moja, msimamo wako ni nini? Na endapo tutampata mwanasiasa yoyote ambao huo ndio msimamo wake, sisi viongozi wa dini tutaungana kuwashawishi kwa nguvu zetu waamini wote kwamba watu hawa hawapaswi kupewa nafasi ya uongozi, hata ubalozi wa nyumba kumi. Hawapaswi kuaminiwa kwa sababu hawajali kizazi kijacho, na watakuwa hawajali agizo la Mungu la kuzaa na kuongezeka na kuijaza nchi kama Mungu alivyosema.
Kwanza, hatuna chama kwamba chama chetu ni chama fulani. Sisi hatuna chama, sisi ni viongozi wa vyama vyote. Lakini itakapotokea kuna chama fulani kinaunga mkono ushoga, bila kuficha, tutajitokeza wazi kusema sisi tunakipinga chama hicho, na sisi tunayo nafasi yetu na ushawishi kwamba chama hicho hakifai kama kinaunga mkono ushoga, na kama chama hicho kimeweka wagombea ambao wanaunga ushoga au ni mashoga, tutasema wazi bila kuficha kwamba wao wanakwenda kinyume cha maadili. Hatuwezi kukubaliana na jambo hilo.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.